Mwafrika pamoja na Anko G. Kipindi ni mjadala kama ilivyo kawaida. Mjadala upo hapa kwa ajili ya wewe kukufanya na wewe unafanya kujadili hapo kwa kuweka maoni yako hapo chini. Unaangalia lakini vile vile unachangia hapo kwa kuweka maoni yako. Tutakuwa tunayaona na tunaenda kuyafanyia kazi vile vile. Leo tunaenda kuangalia kwa nini baadhi ya waumini ama waumini haijalishi ni wa imani gani, lakini wamekuwa ni watu ambao baada ya kuchagua viongozi kuwaongoza kiimani na kuwapa tunasema chakula cha roho, basi kama wale viongozi wao wakiwa na matendo mabaya au wakiwa wanafanya mambo mabaya au wakiwa hawaelewi ama hawahitaji, wanashindwa kuongea au wakienda vibaya, basi wanabaki kunungunika moyoni na mwisho wa siku mambo yanakuwa ni tofauti na vile labda imani zinavyotaka kwenye vitabu mbalimbali kutokana na imani husika.
Cha roho.
Nipo na Anko G hapa, tunaenda kudadavua. Anko G, mambo vipi?
Niko vizuri kabisa.
Labda unazungumziaje matukio ya watu kuwachukulia viongozi wa dini na kuwaogopa kwamba kwenye imani zao unakuta kiongozi amefanya kitu cha tofauti, amefanya kitu ambacho kwenye jamii ambayo inamuamini wanajua kabisa hata kwenye imani yao, na wamekuwa wakikihubiri kwamba hiki hakifai kufanywa na mtu wa imani fulani, sio kizuri, lakini kiongozi anaweza akakifanya, bado wao wakawa wanashindwa, yani wanakosa ile nguvu, ama wamekuwa ni watu wa kunung'unika moyoni, wanashindwa kumwambia ama kusema bana, tupishe basi tuweke mtu ambaye tunamwamini.
Wakati mwingine katika dini siasa inachukua nafasi kubwa sana, na viongozi hawa mara nyingi wanapokuwa kabla hawajapata nafasi, asilimia kubwa ya viongozi wanaonekana kuwa wema na wasimamia ukweli, lakini hali huwa inakuwa tofauti mara baada ya kupata nafasi, kwa sababu Mwafrika na mtazamaji utakuwa shahidi kwamba nafasi huwa mara nyingi zinakuwa ni tamu sana. Katika vitu vinalipa duniani ni siasa na dini, kwa sababu ni vitu ambavyo vinacheza na saikolojia ya mtu. Kwa hiyo kiongozi anapopata nafasi, moja kwa moja anawasoma watu wanaoongoza ni wa aina gani. Tumeshuhudia kuna baadhi ya viongozi wamekuwa wakifanya vibaya, na wakifanya vibaya wanaamini kwamba wale wanaowaongoza hawezi kuwapeleka popote. Na mimi nimewahi kusikia mtu anatengenezewa kesi kwamba labda sio raia, mtu anatengenezewa kesi labda ni gaidi, mtu anatengenezewa kesi labda ni matukio tunasikia ya kulawiti, sijui kufanyaje, yaani unatengenezewa kesi aina yoyote ambayo
Kwa sababu umeongelea, unataka kumgusa kiongozi fulani.
kiongozi fulani. Kwa haya yanafanya baadhi ya watu waweze kudhoofika na kuogopa. Kama fulani alifanywa hivi, mimi nitakuwa kwenda kusali na kuondoka. Mimi wa kusali na kuondoka. Kwa haya mambo yapo sana. Ni kweli unaweza kukuta hata hawa viongozi, kumbuka, wanawekwa, inawezekana ni utaratibu wa dini husika au wengine huchaguliwa na hawa waumini wenyewe wanaweka kwenye zile nafasi. Dini ni kama shule, tunaamini hivyo, ambapo mtu anaenda pale kujifunza maneno ya Mungu, umenielewa? Lakini imekuwa ni shule ya tofauti. Naamini umesoma kuanzia chekechea mpaka chuo. Unapofundishwa na mwalimu unapata nafasi ya kuhoji na kuuliza swali kuhusu kile ambacho umefundishwa. Nyumba zingine za ibada, ukiingia umeingia, utakachofundishwa ni hicho, na mwishoni mtaagana, kila mtu ataondoka kwake, hataweza kuuliza swali. Kwa watu wengi wanaona ni kwenda kutimiza wajibu, kwa wanaingia kwenye dini huko kwa ajili ya kutimiza wajibu. Kwa mara nyingi imekuwa ni changamoto hata viongozi wao wanapokuwa hawakai kusimamia ukweli, basi hawa wanaona tuwaache tu, hawa ni watu wakubwa, namna gani, tuwaache tu. Sisi hatutaki migogoro, sisi tutakuwa ni watu wa kusali na kuondoka. Kwa mwisho wa siku kinachotokea, hii inakuwa generation to generation, yani kwamba baba alikuwa muoga wa kusimamia ukweli ndani ya dini yake, na mtoto akija atakuwa huyo huyo hivyo hivyo, na mjukuu akija atakuwa hivyo. Na ndio maana tunaona ni mnyororo mrefu, miaka na miaka, unakuta kwamba kuna hata baadhi ya viongozi wanajimilikisha hizi dini.
Alianza baba.
Alianza baba na mimi naendelea. Nipongeze baadhi ya dini ambazo zimeweka utaratibu kwamba kiongozi akiharibu washirika wanaweza wakamkataa. Hao ni wapongeze.
Lakini kuna dini ambazo bado zina mifumo kandamizi, ni kwamba yule kiongozi wa dini akishasema amesema, wengine ni kufuata tu.
Mtazamaji wa Simamia TV, naamini naona maoni yako. Weka maoni yako hapo chini utuambie unazungumziaje hili swala waumini kuwa wanyonge sana kwa watu ambao wanawaongoza. Yaani unaongozwa lakini bado umekuwa mnyonge. Kwa nini unakuwa mnyonge? Lakini vile vile kipindi hiki hakina maana ya kumlenga mtu fulani au nani, hapana. Kipo kwa ajili ya kuelimisha na vile vile watu wapate kuelewa kwamba kitu gani nifanye na kwa nini hiki nisikifanye. Huwezi ukawa binadamu ambaye umegewa akili na kila kitu. Mimi mara zote Uncle G kuna kitu huwa nakisema. Kuna watu wanasema kwamba sipingani, watu wanasema kwamba riziki anapanga Mungu, kwamba ukiomba unapewa. Kweli ukiomba unapewa, lakini kumbuka Mwenyezi Mungu amekuumba. Nachoamini mimi wakati unaumbwa ukaekewa na kila kitu, si ndio? Kuna sijui mistari gani wanasema kwamba umeletewa sijui wanyama sijui kila kitu, kwamba ukitawale.
Kila kitu tuvitawale,
Inamaanisha hapo
tuvimiliki na kuvitawala,
ulishapewa tayari vyote, si ndio? Ni wewe tu namna ya kuvipata na kuvitumia.
kuvipata na kuvitumia.
Kwa hiyo wewe utaomba, lakini ulishapewa. Ila haya mengine ndio utaomba sawa, lakini tayari ulishapewa namna ya kuvitumia. Kwa hiyo mwisho wa siku tuangalie sasa vitu tulivyopewa tunavitumia. Kama ushapewa na umegewa tena akili, umepewa na akili namna gani ya kutumia.
Labda nimalize kitu Mwafrika.
Malizia hapo tufunge kipindi.
Kuna kitu nikimalizia hapa ili tumalize kipindi. Katika dini nyingi kuna watenda dhambi wengi pia. Kwa maana kwamba unajua unapojua ukweli halafu hutaki kuusimamia, unatenda dhambi mbele za Mungu. Kwa kuna watu ambao wanajisumbua na sali sana, lakini mwisho itakuwa ni kama ni tunavyofundishwa kwenye vitabu vya dini kwamba kuna mwishoni kuna moto kwa wanaotenda mabaya. Basi kuna wengine ambao wako kwenye dini na motoni wataenda kwa sababu ni kwamba wanaona vitu vinaharibika, wanaona mtu anashindwa kusimamia ukweli na wanashindwa kurekebisha hayo mambo kwa sababu ya dhambi ya hofu.
Sawa, tumalizie kwa hivyo mtazamaji. Huyu alikuwa ni Uncle Jimmy, mimi ni Mwafrika, kipindi ni Mjadala. Weka maoni yako hapo chini, lakini tunasema Simamia TV 2023, simamia tamu.